Mtazamaji wa UoI TV, karibu katika kipindi cha Kijiweni Leo ambapo tunaenda kuangazia matukio mawili ya mauaji ambayo chanzo chake kinaonekana ni usaliti. Jina langu ni Nazi Kimbonea, lakini pia nimeambatana na mchungaji Robert Ruiza, mhadhiri msaidizi kitengo cha saikolojia Chuo Kikuu cha Iringa. Lakini pia sio sisi tu, lakini pia nimeambatana na wanafunzi kutoka vitivo mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Iringa, na wenyewe watakuwa ni wachangia mada katika siku ya leo. Moja kwa moja nianze kuangazia tukio la kwanza kabisa ambalo ni la Naomi Marijuani, mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mwanamke huyu aliweza kuuawa na mume wake. Mume wake alimuua kwa sababu ya usaliti wa kimapenzi, na tukio hili limetokea Mei 15. Na baada ya kumuua alimchimbia shimo katika banda la kuku na kumweka, na mwisho wa siku akaweka na magunia mawili ya mkaa akamchoma. Lakini baada ya hapo akachukua na majivu akapeleka shambani, akachimbia shimo, akafukia na kupanda mgomba juu yake. Lakini pia tukio la pili limetokea mwezi huu Oktoba, ambapo Beata mwenye umri wa miaka 26 mkazi wa Tunduru mkoani Ruvuma aliuawa na mpenzi wake ambaye aliamua kumpiga risasi tatu baada ya mpenzi wake kumsomesha, na alipomaliza kusoma akamkataa mpenzi wake, na mwisho wa siku alipomkataa mpenzi wake alichukua risasi na kuamua kumshuti risasi tatu. Kutokana na matukio haya yote mawili, tunaenda kuzungumza na mwanasaikolojia tuweze kutambua kwamba ni nini chanzo hasa kinachopelekea matukio haya. Hapo nizungumze na wewe mchungaji. Swali la kwanza ambalo napenda kukuuliza kutokana na haya matukio mawili. Jambo la kwanza ni kwamba ni kwa nini wanaume wanachukua maamuzi haya au wanakutana na kitu gani ambacho inatokea? Ni watu wawili ambao wanakuwa wamependana kwa muda mrefu na wamekaa pamoja, lakini mwisho wa siku pale ambapo inatokea usaliti au udanganyifu, mtu anachukua hatua ya kumpiga mtu ambaye alikuwa anampenda, lakini pia kumuua, kufikia hatua ya kumuua na kufanya ukatili. Na kwa sababu ni ukatili huu, sasa tuweze kujua kwamba ni kwa nini matukio haya yanatokea kisaikolojia zaidi.
Mimi ningependa nisikubaliane na wewe kwanza kwamba ni wanaume, kwa sababu hii ni na wanaume na wanawake. Mtu yeyote akiwa hisia zikipanda, mhemko ukaja juu, atafanya kile kilicho mbele yake. Kinaweza kikawa mpaka hicho cha kuua au kikawa kinginecho cha kuumiza, au ikawa hawa uliowaongea walichukua hatua ya siku hiyo hiyo, lakini wengine kabla, labda kwa sababu ya mimi ni mwanamke, sina bunduki ya kukuua, nitasubiri halafu nitakuwekea sumu whatever. Sasa ukifa utakuwa umekufa kwa kifo cha ambacho ugonjwa usiojulikana au nini, lakini ukweli ni kwamba umeuawa. Kwa hiyo matukio hayo uliyoyasema ni kweli yanatokea, lakini mimi ningependa yawe ya sehemu zote mbili. Inashangaza kwamba watu mliotamkiana mnapendana, halafu kwa sababu yoyote ile kwamba unamgeuka mwenzako kwa kiasi kwamba unaondoa uhai wake. Mimi nafikiri hili ni jambo ambalo kwanza linatokana na, kwa sababu wote wana hisia, mapenzi yapo kwenye hisia, mwanamke ana hisia na mwanamume ana hisia. Sasa kinachotushangaza hapa ni kitendo, mpaka unafikia mahali unafanya kitu ambacho kinamtoa uhai mwenzako. Lakini kwa wanaume nafikiri hili ni fundisho. Mimi nafikiri wanaume tungefahamu jambo la kwanza, wewe sio bodi ya mikopo. Yaani kazi yako sio kusomesha watu. Yaani ikiwa umemsomesha, umeamua mwenyewe, umependa mwenyewe, na hiyo ni riski, kwa sababu unaweza kupata unachotegemea au kikakosa. Lakini cha pili, huyu mtu uliyempenda kwa sababu ambayo mmependana kwa sababu umemkuta kwenye tatizo, tatizo lake likiisha, mapenzi yataisha.
Sababu hamkupendana tokea mwanzo, hili ni jambo lililowaunganisha. Sasa kwa sababu limeisha, si ulinisomesha kwa hela ulizokuwa nazo ukawa bodi ya mikopo, utanidai. Lakini kitu kingine, kama kweli mnapanga kuoana, si mwandikiane kwa advocate. Mbona hapa kuna wanasheria, nenda kwa advocate mwandikishane, mimi nakupa pesa zangu hizi, nalipa karo na nitakuoa, na usipokubali nikuoe utarudisha hela yangu, ili angalau uwe na cha kudai, kwa sababu walio wengi hawa wanaoingia kwenye matatizo ni kwamba hawezi kudai kwa sababu hana hata ushahidi.
Okay, tuishie kwanza hapo. Alafu tutaona jinsi gani basi tunaweza kuhimili mihemko hapo baadaye. Twende kwenu vijana. Ikiwa ni wewe sasa mwanadada au kaka mwenyewe umepata nafasi ya kumsomesha dada au mpenzi wako, ni hatua gani utachukua siku ambayo akikukataa? Karibu kaka.
Ni kawaida mpaka mvulana au wa kiume unapoenda kumtokea msichana fulani ama kumtongoza, moja kwa moja tayari una hisia naye, una hisia naye za kimapenzi, whether unamtaka ama unamtamani, tayari kuna kitu fulani kimekuchochea, kimekutuma kwenda kwake. Kwa hiyo swala la kukataliwa sio swala jepesi, ni swala gumu kidogo, ni swala gumu. Kwa hiyo tunapoenda, mimi ninapokuja kukutongoza, moja kwa moja matazamio yangu ni jibu la ndio kwako, sina jibu la hapana. Kwa hiyo unaponikataa, hicho ni kitu kingine, maana yake tayari kuna kitu kitakuwa kinauma kwenye moyo wangu. Haitajalisha kwamba ninakutongoza kwa nia nataka nikuwe na wewe ama nimekutamani tu kwa wakati huu. Kwa hiyo ukikataliwa, kukataliwa kunauma, kukataliwa kunauma.
Okay, asante sana Matias, lakini pia niende kwa upande wa kina dada. Wewe umepata nafasi, kwa sababu sio wanawake tu ambao wanasomeshwa. Kuna dada anaweza akapata nafasi au akapenda kumsomesha mpenzi wake. Ni hatua gani basi utaichukua pale ambapo umemsomesha kwa muda wa miaka 3, pengine 4 mpaka 5, na mwisho wa siku kaka akaja kukukataa baada ya wewe kumsomesha? Ni hatua gani ambayo unaweza kuichukua? Karibu.
Kwanza lazima tutambue kwamba mimi sio mtu wa kwanza kuachwa. Kuna watu wengi sana wameachwa huko nyuma, yaani mimi sio mtu wa kwanza kuachwa. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi, ngoja niongee kwanza kisaikolojia kwamba lazima nijue kucontrol emotions zangu na lazima nijue kwamba ninapofikia kwenye wakati mgumu nikawa nina hasira au nina huzuni, ni kitu gani ninachoweza kukifanya kwa wakati huu. Kwa mfano, kuna uwezekano huyo kaka yeye alichukua maamuzi ya kuua, lakini huyo dada hajatoka kwenye mti, hajashushwa na mti. Ana familia yake, ana wazazi na ana marafiki. Kama alikuwa anahitaji, yani kuliko kuua, angeenda akaongea na wazazi au marafiki zake, akawaambia huyu binti yenu nimemsomesha, nimefanya kila kitu, lakini imefikia hatua hanitaki, nyie mnanishauri vipi? Kwa
Okay, asante sana. Ya, kuna dada pale naona tayari ameinua mkono. Karibu dada.
Asante, kwa majina naitwa Clara Mwaro, natokea nasoma Diploma 2 in Business Administration. Nimeona dada hapa alivyoongea kwamba inabidi uchukue sijui hatua za kisaikolojia uanze kufikiria, lakini yeye ameongelea kwenye ule upande kwamba yule mwanaume anakuwa anafikiria kwamba nimetumia pesa zangu nyingi kumsomesha huyu mwanamke au mi mwanamke nimetumia pesa nyingi sana kumsomesha boyfriend wangu hivyo. Lakini hajaangalia kwenye upande mwingine, jamani, mapenzi yanauma sana. Yeye ameongelea tu kwenye upande wa mali, lakini mtu mwingine anaweza akachukua hatua, anakuwa anafikiria kwamba hivi ni sawa, nimemsomesha pote la pote, nimetumia pesa ngapi, nimetumia mali ngapi, lakini pia mimi pale nishakuwa nimewekeza mawazo yangu kwamba yes, huyu hapa ni future husband yangu, nategemea kwamba yeye aendelee kusoma kusoma, then atakuja atanikuta mimi, tutaanza kujenga maisha yetu. Alafu then at the end of the day anakuja kuniambia kwamba oh, sikutaki sikutaki, hivyo inaishia hivyo. Yeye sio kwamba mtu aanze kufikiria kwamba sijui nimepoteza pesa nyingi. Hata mapenzi pia yanachangia, mapenzi yanaumiza sana. Hata kama ningekuwa ni mimi wala kumpiga risasi pia mimi nisingeona shida. Yaani mimi nampiga vizuri kabisa. Siwezi kwanza kufikiria sijui mpaka nitafute wanasaikolojia na watoa wapi kwa muda huo. Hiyo kitu inakuwa haiji, yani imati kabisa.
Asante sana. Na kwa mawazo yake kwamba hawezi kuvumilia, ni mwanadada. Labda niweze kupata mchango mwingine kabla tujarudi kwa mwanasaikolojia.
Kwa majina anaitwa Macklin Msika. Kwanza kabisa nashukuru kupata nafasi hii. Mimi nasoma diploma 2 ya Business Administration. Lakini pia mimi pia nitaka kuchangia jambo moja ambalo linaendelea katika majadiliano baina ya dada yangu pale na dada yangu pale.
Kwamba katika swala zima la mahusiano ni kweli linakuwa linafika wakati, kwa sababu tunajua mahusiano yanabebwa na hisia, lakini inafika wakati mtu mpaka anafanya kitendo kama hicho cha kumpiga mtu risasi au kufanya jambo lolote ambalo katika jamii labda ni kitu ambacho hakipo katika maadili yetu sisi kama Watanzania au jamii fulani kulingana na maeneo tunayotokea. Sasa kulingana na maumivu ambayo mtu anakutana nayo kwa wakati huo, unajua kuna kitu ambacho kinaitwa hasira, kwamba hasira inaweza ikatokea ikampelekea mtu kufanya kitu ambacho alikuwa hajatarajia, hata kama anajua kabisa hili jambo lina madhara haya, madhara haya, madhara haya. Sasa unapokuja kwenye jambo la mahusiano, kiukweli ni jambo ambalo linaumiza, na huyo kaka ambaye ilimpelekea kufanya kitendo kama hicho, inawezekana ilikopo anajua kabisa ni makosa kufanya kitendo kama hicho, lakini zile hisia zake alizokuwa nazo na yale mapenzi aliyokuwa nayo juu ya yule mtu ambaye alikuwa anampenda, na akifikiria riski gani au vitu gani ambavyo amevigharamia kwa yule binti, ilimpelekea yeye automatically kufanya kitu kama kile. Na mimi kwa mtazamo wangu naweza kusema kwamba si kwamba amekosea sana, lakini tatizo ni hisia ambazo zilimpelekea kufanya kile kitendo. Kwa hiyo mapenzi yanauma. Asante.
Naam, asante sana kaka. Lakini moja kwa moja nirudi kwa mchungaji sasa. Labda una cha kusema kutokana na vijana waliokwisha kuyazungumza, lakini
Mimi ningekubaliana na ndugu hapo kwamba hii imeuma, nilitarajia kukuoa, umechukua, umefanya maamuzi mengine haya, lakini kisheria, sijui kama kuna mtu wa sheria hapa. Kisheria ni kwamba ndiyo maana kuna kuua kwa kukusudia na kuua bila kufanya nini, kwa kukusudia. Lakini tuchukue yule aliyeua nani, mke wake yule, amemuua. Sasa sijui alichukua muda gani kufikiria mpaka akamuua, akamnunua mkaa, akamweka kwenye mkaa, akachoma, akaenda kupanda mgomba. Haya, kwa huyu mwingine kitendo cha kutoka pale, hakuwa na bunduki pale pale bila shaka, kutoka pale kwenda kuifuata bunduki, kuweka risasi, kurudi kupigana. Yaani hapa kuna muda ambao ulipaswa kukufanya kwamba ubadilishe mawazo yako. Sasa kwa kuwa hukubadilisha mawazo, ina maana ulikusudia kufanya nini? Kuua. Na hiyo sheria itakuchukulia tu itakavyokuwa. Kwa hiyo nilitaka kusema hayo.
asante sana mchungaji. Moja kwa moja niende, ulikuwa na mkono.
Jape Mlongole, nasoma diploma ya procurement.
Yes.
Kiukweli mapenzi yanauma tena sana sana. Mimi inavyotokea namlipia ada boyfriend wangu, namnunulia kila kitu cha shule, akipiga simu baby huku na shida na hiki na hiki na hiki namtumia. Mimi unakuta nyumbani nalala njaa sili, ili mradi yeye asome, alafu mwisho wa siku anakuja ananiambia hivi, mimi na wewe basi. Kiukweli nitaumia, yani nitaumia, nitaumia. Alafu bora niambie tu mimi na yeye basi, mkamalizana. Bado ataenda kutumia SMS. Ah, mimi nilikuwa nakutumia tu, hela zako zenyewe za nini? Kiukweli mimi namuua. Hapo sitamwonea huruma, sitafikiria cha sheria, sitafikiria cha nini. Hapo tu kifo kitamuhusu.
Asante. Samahani, mimi nina swali kwa wazungumzaji waliopita, hasa kaka pale Hazi na dada hapa. Mimi nina swali kidogo. Unajua kadiri ya wachangiaji, samanini, lakini mnavyochangia ni kama mnachangia kitu mnakiweka kwenye yani kiprofessional zaidi. Turudi kwenye uhalisia. Hivi mlishawahi kuachwa nini?
Ndio.
Hivi ulipoachwa ulijisikiaje kwa mfano? Au unasema tu ukiachwa jipe muda, relax. Wewe ulishawahi kuachwa?
Ndio. Unajua sasa kwanza nikwambie kitu.
Na mimi na swali kwake.
Unaweza kuachwa, sasa ndio ameshakwambia sikutaki, utafanyaje? Mapenzi yalazimishwi, cha kwanza.
Mhm.
Inabidi tu utulie, kubaliana na hali. Yeye ndo aliyekuchagua na yeye ndo anakuambia leo sikutaki. Unafikiri utafanyaje?
Oh, usifanye mchezo.
No.
Na maumivu yake hayaelezeki jamani.
No, mimi na swali pia kwako wewe Matias. Na swali.
Eh.
Unaposema kwamba tushai kuachwa na mapenzi yanauma, it means that uko upande wa yule mtu aliyeua, si ndio? Yaani inawezekana hata wewe ukaua kulingana na kuachwa kama hawa wawili walivyosema.
Subiri kwanza nikusaidie. Siku zote unavyoingia kwenye mapenzi, unakuwa unategemea mazuri tu.
Yes.
Yaani hutegemei mabaya.
Yes, expectations.
Kwa hiyo Baya litakalo kuja, yani kwa hiyo muda na kwa akili yako saa hiyo hiyo, lazima utafanya kitu kibaya zaidi ya. Na mtu ukimpenda sana, ukimpenda sana, na ukija kumchukia unamchukia sana, na unamfanyia kitu kibaya kibaya.
Lakini swali langu ni kwamba kama kila mtu akiachwa na akiumizwa atakuwa anafanya tukio baya, tutakuwa tuna jamii ya aina gani tunakoishi?
Mtangazaji, nimewasikiliza vijana wenzangu vizuri sana, ila nilichogundua ni kwamba yani hata jamii yenyewe wengi tunaamini kuwa kuchukua maamuzi ya haraka ndio kitu cha msingi, kwa sababu nimeona kila mtu anasema bwana, mimi naweza nikaua, mimi naweza nikafanya hivi, lakini nilichokiona mimi ni kwamba watu wengi tunaingia kwenye mahusiano bila kuchukua tahadhari, kwamba mtu anaingia kwenye mahusiano bila kujua kuwa kwenye mahusiano kuna vitu kama kusalitiwa, kuna vitu kama kuachana. Kwa hiyo inatakiwa sasa mtu kwanza kabla ya kuingia kwenye mahusiano ajue kuna vitu kama kuachwa, kuna vitu kama kusalitiwa. Hapo ndo aingie kwenye mahusiano. Lakini kitu ambacho nakiona ni kibaya ni kwenye kuwekeza kwenye mahusiano, hasa kwa vijana ambao wanakuwa hawajaingia kwenye ndoa. Hii ni changamoto kubwa sana.
Asante sana Bwana Ahazi.
Na
Moja kwa moja niende kwa dada hapa.
Asante kwa nafasi hii, naitwa Teresia Michael kutoka kitivo cha maendeleo ya jamii. Mimi nasema yani cha kuchangia kwamba katika maamuzi usijaribu kuweka hasira, kwa sababu unapoweka hasira katika maamuzi yako ndio inapelekea unakuja kupata matatizo mbeleni, kama maamuzi aliyochukua huyo kaka kumpiga mpenzi wake risasi. Sasa hiyo sasa hivi ni kesi hiyo, yaani hakutakiwa kufanya hivyo, atakuwa kidogo apate muda wa kunanilii wa kufikiria ni jinsi gani anaweza akachukua maamuzi yaliyo sahihi. Kiukweli mapenzi yanauma, mtu unashindwa kuvumilia kwa kitendo ambacho amefanyiwa kwa kumsomesha mpenzi wake afu baadaye aje kumkataa. Kweli inauma, ila usijaribu kuweka hasira katika maamuzi. Relax, chukua maamuzi ambayo ni sahihi na yanaweza yakakufikisha katika sehemu nzuri ya kufikiria. Kuna kitu alisema dada pale kwamba ukiingia katika mapenzi unakuwa yani unategemea kupendwa tu. Hapana, sio kweli. Ukiingia katika mapenzi kuna viwili. Kwanza katika maisha kuna vitu viwili, kuna positive na negative. Na pia ukiingia katika mapenzi usitegemee kupendwa kabisa mazima. Maana utapendwa na utatendwa, kwa sababu mwanaume bado anaangalia, anatafuta, anachagua. Kwa hiyo yupo na wewe leo, kesho kapita mwingine kamwangalia, akamuona, akampenda. Usitegemee kupendwa mazima.
Unajua watu.
Karibu.
Na ndio maana tumeumbwa tofauti, yani kila mtu ana jinsi yake anavyopokea tukio. Mimi mwanaume anavyonifuata, anavyonitongoza kwa Omega, mimi nimekuelewa nini na nini na nini. Najua kuwa anaweza kunifuatilia tangia muda mrefu. Kwa hiyo it means kuwa ananipenda mimi sana kuliko hata wewe hapo wewe ambaye nakutongoza kesho yake. Kwa hiyo mimi natarajia kwangu kwa akija kwangu ni atanipenda tu kama alivyonitongoza, hata nisaliti, hata niache. Na mimi akinisaliti akiniacha ndo matokeo yake ndo hayo.
Kwa mfano mimi ninapokuja kukutongoza dada, sawa? Kweli huku mtaani kuna lugha kwamba tunasema hakuna cha kwako peke yako. Kuna mimi najua kabisa nikija kwako ama tunapokuwa tunaongea mimi na mshikaji mwingine kwamba mimi nakutokea wewe, obviously utaniambia hata kutakuwa na mtu mwingine. Lakini mimi ninapokuja kwako nikikutongoza, lile wazo la kwamba kuna mtu mwingine linafutika. Hata kwako vile vile wazo la mimi kuwa na mtu mwingine linafutika. Kwa hiyo unachoweka kichwani kwako moja kwa asilimia zote 100 kwamba wewe ni wangu, mimi ni wako, ni wawili wawili tu, hakuna watatu. Na eti ikitokea kuna watatu, kuna tofauti. Tofauti ya kwamba eti nakukataa moja kwa moja tunaachana, na kuna ile tofauti nakula huku nakula na kule. Sawa? Nakula kwako nakula na kwa mwingine. Sawa, si unanisoma? Aha, hiyo haiumizi sana. Eti sio inakuja kwamba mimi na wewe basi bwana. Mimi na wewe bwana basi. Na hapo aidha umegharamika au kuna vitu fulani umenipatia, labda akawa umenipatia labda gari ama nyumba, alafu nakwambia basi. Alafu naenda na vitu vyote vilionipatia. Alafu naenda na mwingine. Hivi nafikiri ni sawa na ile kwamba kwako nakula na kule nakula. Yaani nakula huku na kule. Ayumi, fa mchezo ni kukataa moja kwa moja kama hujajitundika. Mchezo.
Lakini nirudi sasa kwako mchungaji na mwanasaikolojia. Kuna swali hapa limeibuka kwamba ni kwa nini wanaume, na kwa mujibu wa wachangia mada ni kwamba mwanaume anaumia zaidi, anaumia na kuchukua matendo kwa haraka, na wanawake wanaumiza kwa maneno. Hebu lizungumzie kwanza hilo.
Hiyo sio kweli, ni kwamba bahati mbaya tu, bahati mbaya ni kwamba waganga wetu wanaofanya uganga humu Panapo tunapozunguka, kwa sababu matangazo hata yako chuoni, sijui wangapi huwa mnaenda huko, sijui. Wanawake wanaokwenda kwa waganga, kwa kweli, bahati nzuri labda waganga wale hawaui wala, lakini kama wangeweza na wao wanaua hivyo hivyo. Wengine wanapewa sumu, wanaume wengine tunaona ameuawa kwa mambo mengine, lakini amekufa kwa nini? Hili jambo haliko kwa sehemu moja, nimesema kuanzia mwanzoni, sehemu zote mbili, ila inategemea nafasi ulio nayo wewe. Kwa mfano, huyu jamaa aliua kwa risasi, maana bunduki alikuwa nayo na risasi akawa nazo, lakini huyu mwingine aliona atafute mkaa akafanyia hiyo hilo. Sasa wanawake wengine, bahati mbaya, katika jamii zetu za Kiafrika, wanawake mnajisikia unyonge. Oh, mimi mnyonge. Sasa unajua huwezi kukunja ngumi kumpiga, kwa hiyo unamwendea kwa Kalimanzira. Bahati nzuri zile dawa alizozifanya Kalimanzira labda haziui, lakini kama alivyokuja alivyosema ndugu yangu hapo, wanaume wengine tunakuja kufa kihoro baadaye kwa sababu ya, kwa hiyo hatua zinafanyika.
Yes. Sasa
Ila kitu kingine cha pili ni kwamba katika wanawake wengi wa Kiafrika wanaendelea kuambiwa wakiwa wadogo, wanaume ndivyo walivyo, hiyo si uache tu. Yaani kwa hiyo wanawake wengine wanatendewa na wanafikiri kwamba ni haki yao kufanyiwa hivyo, jambo ambalo sio kweli na lenyewe. Yaani usingekubali kwamba basi mimi ni wakutendewa tu, hapo utakuwa ubinadamu umeisha. Ila kadri nilivyokuwa nasikiliza hapa, nikawa na swali moyoni. Kupenda na kumiliki ni sawa. Ukimpenda mtu unammiliki.
nitoe nafasi kwenu kwamba anayesema ndio ni kwa nini na anayesema hapana ni kwa nini, alafu nitarudi kwa mwanasaikolojia.
Asante. Si sawa, kupenda na kumiliki ni tofauti. Mimi nampenda mtu. Nikimpenda mtu sio kwamba eti ninamiliki kwamba eti huyu sasa chochote naweza kukifanya juu yake. Hapana. Mimi nampenda tu, sijamiliki kwamba wewe labda huwezi kwenda sokoni mpaka uniage, huwezi kwenda dukani mpaka uniage, huwezi kwenda kokote mpaka chochote ama nikuruhusu. Hapana. Kupenda ni kupenda, kumiliki ni kumiliki.
Sasa kwako mchungaji na mwanasaikolojia, ni njia ipi sahihi ambayo na wanaweza kutumia wapenzi ambao tayari hawahitaji tena kuwa pamoja?
Kitu kinacholeta matatizo katika wapendanao ni mawasiliano, jinsi mtu anavyowasiliana. Na ninyi waandishi wa habari mnajua media mna nini ya kufikisha habari. Muda niliokaa hapa chuoni, matatizo ya wanafunzi mlio wengi ni hayo, kwamba hakuniandikia message ya good night. Yaani kila siku alikuwa anaiandika. Sasa leo hakuandika, kwa hiyo amekuacha. Yaani mtu anakuja kwako analia kwa sababu hajaandikiwa nini? Message. Sasa hapa kuna mshtuko. Na ninyi wavulana mngewaambia na hao wasichana sijui kinatokea na nini, kwa sababu inawezekana kwamba anatoka kwako anarudi kwa rafiki yako hapo. Yaani anaanza na wewe alafu rafiki yako. Unakuja kushtuka kwamba anayeambiwa good night sasa ni huyu mwingine. Sasa swala la mapenzi linauma, na hakuna darasa la kumfundisha mtu kupenda na kupendwa, ila jinsi ya kuumizwa na jambo la kufanya baada ya kuumia, kila mmoja ana kichaka chake anaamua na kufanya. Ila lililo muhimu ni kujifunza kumiliki na kumiliki mihemko yetu, kwa sababu mihemko itakuletea aibu, itakuletea fedheha, na watu watakuwa wanakusema. Hata ukihitimu hapa chuoni unakoenda, maneno yanakufuata na halitakuletea heri, litakuharibu tu.
Naam, asante sana mtazamaji wa UoI TV. Ulikuwa na mchungaji na mwanasaikolojia Robert Rwanzi, lakini ulikuwa pamoja na Naziki Elia ambaye alikuwa mwongozaji wa kipindi hiki, lakini pia nilikuwa pamoja na wachangia mada. Nipende kushukuru sana kuambatana na mimi tangia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikuambie tu kwamba yapo mambo mazuri zaidi yanakuja, kwa hiyo endelea kufuatilia UoI TV. Asante.